This is Backlash Kenya. Wananiita DG. And fortunately today we have Murungi Ndai, the former CEC, Finance and Planning
Finance, Economic Planning and Enterprise Development.
And Enterprise Development, and of the former government led by Ndiritu Muriithi and John Mwaniki.
Yes.
And I know people were calling your government serikali ya matajiri. And I tried to figure out because the explanation was, to me, it was not vivid. Where katika ofisi yenu, how did you take it and how was it hii serikali ya matajiri? Because I think serikali ya matajiri ni kama ilifanya kazi kuliko serikali hii tuko nayo basi, kwa sababu opposite ya matajiri ni maskini. Hii serikali ya hustler na ile serikali ingine. How did you manage it and how did you take it ati mnaitwa serikali ya matajiri?
Well, thank you so much. Na DG, what I can tell you, ile kitu naweza nikakwambia ni kwamba watu wanaweza sema maneno mengi sana. Especially pahali ambapo mtu anataka kuku bring down, anaweza kakuita, anaweza kakubrand maneno mengi sana. Now, hiyo serikali ya matajiri, tuite hivyo basi, ndio ilituletea maji, ndio ilikuwa inajaribu kutuunganisha mabarabara zetu, ndio ilitengeneza miji zetu za Nanyuki, Nyahururu, Rumuruti, Oltafet, zote Umirerie, zikakuwa ni town ziko na sura mzuri kidogo. So watu walisema maneno mengi sana, lakini ukweli ni kwamba ni according to me, hii ni serikali yenye ilikuwa inaangalia what do people want, watu ni nini wanasema, sio vile sana sisi kama serikali tunasema nini.
Yes. What people need.
Na mimi mwenyewe ikifika hata wakati wa ile ilikuwa inaitwa budget planning, mimi nilikuwa natoka ofisi naenda, hata gavana mwenyewe naenda, tunaketi na watu tunazungumza. You really need to understand watu wanataka nini. Wewe ukiwa kwa ofisi unaweza dhania kitu jambo fulani ndilo labda watu wanataka, ukienda kwa ground maneno ni tofauti. So na sisi hatukupiga siasa sana, and I think hiyo ndio ile shida moja tulifanya kubwa sana. Hatukupiga siasa sana, sisi tuliconcentrate na maendeleo. Tulidhania watu wetu wataangalia maendeleo waseme he, hata watu wote wakivaa hii suti inaitwa yellow ya hustler, sisi tunataka maendeleo.
Tugukira tene.
Lakini no riu tukionio riu kajoni wa ng'ethe tukirwo inyuĩ na maendeleo manyu rĩ, ambai muthi mũkahurũke, na ndivyo tukafanya tu.
Mukiingatwo.
Yes.
Okay.
Yeah.
So as we speak sahi kuna mobilization ya funds. How did you ensure mobilization ya funds? Kwa sababu ukiangalia mimi kwangu especially nikizunguka kama naenda kwangu nyumbani ama nikienda kwa mzee my dad, nakuta barabara ni mahali muliachia. What budget, pesa from the national government, how much money did you used to get from the national government? And is this government, the current government for the last 2.5 years, getting the same amount of money, ama was it reduced? Kwa sababu unataka kuambia wananchi, because everywhere you go people are complaining kwamba hakuna maendeleo. And I'm not saying that, and nitaenda stage kesho na kesho kutwa, and I need to ask the same questions, and utasikia kwamba barabara zijengwe. For example, ukiangalia barabara za kwenda kwetu Baraka, za Nturukuma, mahali muliachia, that is where it is. Ukienda, is unfortunate kwamba mimi naweza compare Kieni kwa sababu si tumepakana na Kieni pale. Ukishavuka reli unakuta hizo barabara zao na ndizo tulikuwa tunaona zikuwa ziko best kuliko venye zilikuwa. What happens? Kwani pesa zilipunguzwa za county government zile like ilikuwa inapewa? Can you explain, mtuambie mlikuwa mnapewa pesa ngapi na mlikuwa mnakusanya pesa ngapi? Na current government, because unajua how the government is going on, kwani wamepunguziwa pesa?
Wacha nikuambie hivi DG, zile pesa ambazo tulikuwa tunapata last, that is 2017 mpaka 2022, nikitoka ofisi, national government tulipata about 4.3 billion kutoka kwa national government, na zile tulikuwa tumekusanya hapa ni kama 1 billion. So total yote tuseme hata pesa kwanza, pesa huanga zinatoka mifuko tatu. Mfuko wa kwanza unatoka kwa national government kama equitable share. Mfuko wa pili wa pesa ni yenye tunakusanya huku kodi.
Yes.
Mfuko wa tatu ni ile inaitwa conditional grants.
Pesa ambayo mnaambiwa, hey, hii pesa ni ya kusaidia pahali fulani. So inatoka kwa maneno hayo matatu. So na hii ya kwanza, hii ya equitable share, ni yenye huwa inapitishwa na senators kila baada ya miaka 5.
Yes.
So hiyo pesa haibadiliki sana, mnaambiwa nyinyi formula yenu mtapata pesa kiasi fulani. So hiyo pesa tulikuwa tunapata about 4.3, tukimalizia tulikuwa tunapata 4.7. Sisi kukusanya pesa kodi, tukianzia ilikuwa 468, tukaweza 478 million, tukaweza kukusanya ikafika mpaka 1 billion.
Million. Yes.
Now hii ingine ya conditional grant sana sana ilikuwa ina oscillate, si haikuwa constant, kwa sababu wakati huu mtapata ya hospitali, wakati mwingine mtapata ya barabara, wakati mwingine mtapata ya maji.
Okay. And who gives out the conditional grants?
Conditional grant, nitakuelezea conditional grant hiyo inatoka wapi. So hizo pesa zote budget yetu ilikuwa ni kama between 6.5 and 7 billion every financial year.
6 point?
Six, yes, no, 6.5 to about 7 billion every financial year.
6.5 to 6.7. Okay. Okay. Okay.
Hiyo ndio ilikuwa budget yetu. Now ile budget iko saizi ni kubwa kidogo kwa sababu tunakuta wako na equitable share sasa imeenda juu. I think they are getting about 5.7 billion, na ile ushuru wanakusanya ni kama 1 billion, na sasa ukiweka conditional grants na pesa yote, ile budget niliona last year 2023 2024 iko more than 8 billion yenye sasa yenye inafanya kazi saa hizi. So ile wanatengeneza saa hizi nimeona kwa mbali iko zaidi ya 8 billion. Kwa hivyo pesa kwa sasa ni zaidi ya vile pesa ilikuwa kule mwanzoni.
Ni zaidi ya ile.
Now ile swali yenye unaniuliza sasa ni swali ya kwa nini hatuoni maendeleo.
Yes.
Kila serikali inakuanga na priority yake.
Okay.
So priority yetu ilikuwa ni financial management. Ile shilingi moja tuko nayo tunaitumia vizuri hivi kwamba nikipata shilingi kama 10 kwa mfano, naangalia nikikimbilia hizi shilingi 10 nilipe wafanyikazi zote, watu wa biashara na watu wengine watapata pesa ngapi? Specific example, kwa ile bajeti yote inakuanga kwa county government, panakuanga na proportion ama na percentage imepeanwa na serikali kwamba si serikali na sheria kwamba usipitishe 35% of your total revenue in remuneration ama employee remuneration.
Okay. So it should not exceed 35%.
It should not exceed 35.
That is according to the law.
In fact, yes, in fact, hiyo sheria specifically ni Public Finance Regulation section 25.
Okay.
It should not go 35%.
Beyond that 5%.
Lakini kwa wakati wetu tulikuwa tunajaribu, tulikuwa tumeipush mpaka 38. We were among a few counties wenye tumejaribu kupush,
Mkija mulikuta ikiwa what percentage?
ilikuwa about 46%.
46%.
Tukajaribu kuipush chini na pia tukajaribu hizo pesa zenye tunapata zaidi kuzipeleka kwa maendeleo.
That means that you either reduce some working staff ama some remunerations like per diem or something ndio hiyo pesa.
In fact, hiyo vitu ambazo tuliangalia sana ni kutoajiri watu wengi sana mara moja kwa kazi ambayo inafanywa kwa sasa hivi. Kwa mfano, kama pana watu ambao wako kwa ofisi saa hizi clerks na wako enough kufanya hiyo kazi, usiongeze wengine kwanza mpaka labda uone kwamba kazi inaitisha wengine. So that is what you actually do. Kwa sasa hivi nimeona staff emoluments ama hiyo pesa ambayo inaenda kwa salary imefika 55%. Ni kumaanisha kwamba kwa kila shilingi 100, 55 shillings zinaenda kwa salary.
From Kwa salary.
Alafu hapo hujaongeza pesa kama za medical, hujaongeza pesa kama za hizi marupurupu, watu wameenda kutembea nini, travel and all that.
That is basic
So hiyo sasa ukiongeza inafika 61%.
61%
Kwa hivyo kwa 100, 61%, shilingi 61 inaenda kwa staff na maneno mengine kama hiyo, lakini ile wakati 38%, kumaanisha kwamba pesa imebaki nyingi ya kufanya maendeleo, and that was the secret.
zinaingia kwa mifuko ya watu, kwa staff ya kufanya maendeleo. So that is the secret.
Hiyo ndio ilikuwa siri. Siri ingine ambayo ni muhimu ni unajua hizi conditional grant, na umeniuliza conditional grant ni nini?
Yes, yeah, true.
Conditional grant ni yenye unaambiwa, kwa mfano, let me give the specific example. Mnaambiwa kwamba mumepewa pesa Kama milioni 50 kutoka kwa national government. National government imeomba pesa kutoka labda kwa World Bank.
Ndio.
Ikiomba pesa kwa World Bank, inataka kufanya kazi ambayo ni ya county government. So itapatia county government hiyo pesa, iwaambie, "You guys, tunawapatia 100 million, lakini hii ya 100 million ni ya kuweka maji na hii ndio ile standard tunataka mweke maji nayo." That's conditional grant. Ama hii pesa imepeanwa tuseme na Danida, Danish Embassy. Hii pesa ni ya hospitali. So na hii pesa ya hospitali inabidi mfanye hivi, iko na condition.
Yes.
Lazima itumiwe labda kwa matibabu ya TB, lazima mtupatie report ni watu wangapi wametibiwa, lazima mtupatie report mingi hivi na zinapatianwa na timely. So vile unafanya vile umeambiwa conditions haraka, ndivyo next time unapata mingi. So usipofanya vile unaambiwa, hutapata pesa ingine.
Okay.
So sisi kwa barabara ama kazi yote tukipewa conditional grant, tunafanya the best way we can. In fact, in 3 years mfululizo tulikuwa number 1, number 2 na number 3, kumaanisha kwamba ile tumeambiwa tufanye, we are doing even better. No wonder tukaongezewa hata hii pesa tuliweka Makurian. Makurian hiyo ni kazi ya more than 159 million. Pana maji ilikuwa huko, si unajua ile maji ya Makurian I think ulitembea kutoka huko na huko, maji ya pipe ikaingia mara ya kwanza since independence.
Makuri yeah. Nilitembea all the way tukiwa nje ya ndege.
Kwa nini? Tulifanya financial prudence hapa hivi vizuri, tukapata pesa sufficient ya kupeleka maji mpaka kule Makurian. So it's all about wewe kutaka kufanya kazi vizuri na wewe kutaka kuwajibika kwa ile shilingi ambayo umepatiwa ya mwananchi. It's all about public finance management.
Then from the deduction of what you have said, like 61, almost 61, 55 to 61% ya hiyo pesa is going to the pockets of the people. Yet tunasikia kuna watu walikuwa laid down. That means hiyo pesa, it is within yani there are some expenses. Tumesema kuna pesa huwa zinatumiwa kwa hizo per diem, mko umeenda out nini nini, kwa hivyo zinaweza kuwa kuna mahali, in short 60, 61, umesema 61 shillings out of 100 zinaenda in staff, na nyinyi mlikuwa mnatumia 38, mlikuwa mmeenda maximum of 38.
Yes, of course. Yes, and that is 38. Yeah, 38, tukienda maximum, tukiongeza hata hizo zingine za kwenda out na kila kitu. Na kwenda out ni kusema mko na mkutano pale, mnaketi, hiyo pesa bado ndio inatolewa. It's about 42%. Ilikuwa about 42%. So kwa shilingi 100, 42% ilikuwa inaenda kwa sasa hayo mahitaji ya staff salary na sasa hizi recurrent expenses hizo zingine.
Okay.
But kwa sasa ukiangalia na hii report, si ati ni report iko hapo, hiyo report inaitwa Office of Controller of Budget report.
Yeah, niliona somebody alikuwa ameweka. Yeah.
Iko hapo, ukiangalia ya first half yenye walipatiana 31st of December 2024, hivyo ndivyo inasema. Maya ti matohuku.
Now another question. You are able to implement a system in Laikipia ku collect revenue.
Yes.
Na revenue, mahali mliacha revenue iko inapanda, I don't think iko ilipanda ama bado sahii imeshuka. What could be the problem? Kwani nyinyi mkiacha kazi, nadhani uliachwa kama 3 months after Muriithi ametoka
Yeah, mi nilibaki kidogo kuhakikisha handing over iko sawa.
for handing over. Handing over. So how does handing over go so that at least watu wanaendesha legacy, ama mahali mliachia barabara na nyinyi kama barabara imefika hapa na nyinyi muendelee? Does it go well when it comes to handing over of the office, ama watu wanakuwaga tu na beef, that is why kazi haiendelei? For example, unaweza kuta, for example, classes maybe tuseme za CDF, unakuta mtu amejenga hakumaliza, huyu ametoka, huyu mwingine anakuja na badala amalize hiyo class anaanzisha ingine.
Anaanzisha ingine labda, anaanzisha ingine hapo kando. Yeah.
So how does it go with the county government that mkiacha kitu imetengenezwa, at least sahii bado naona kule mliacha hakuna hawkers, bado ninaona ni kuzuri until 5 ifike, but kuna issue huwa kama mna hand over kila kitu vizuri na with roho safi, ama kuna beef? Be sincere, kuna kuwaga na issue? Be sincere tu yani.
Yeah, I'll be sincere now. Pana kitu ambayo watu wanasahau sana kwamba professionalism Ni key. Lakini si kila mtu ako na professionalism. Professionalism ni kizungu mingi ya kusema kwamba kufanya kazi na uwajibikaji mzuri kabisa, such that kama nimeambiwa nipatiane makaratasi, mimi nipange makaratasi yangu vizuri, na wewe kama ni wewe nimeambiwa nikupatie, na wewe ungojee hayo makaratasi vizuri, nikupatie na nikuelezee kila kitu na kila jambo pahali hilo jambo limefika. Na handing over ilikuwa mzuri, lakini si kwa department zote. Department zingine unakuta hata CC ama chief officer anaambiwa bado uko huku, unafanya nini huku? Na wewe umejitolea ukae hapo ungojee ili upatiane kazi yote, uulizwe hii pesa ilitumiwa, hapana, imefikishwa wapi, imefikisha hapa na iko hapa, na hii ndio ilikuwa inafanya kazi.
Akuje umpatiane ripoti vizuri.
Hii ingine imefikishwa wapi, iko hapa, na hii ndio ilikuwa inafanya kazi. So hiyo ndio handing over. Mimi mwenyewe nilibaki kwa hii serikali for September, October, November, December, January, 5 months. Na ili nibaki kwa serikali ilikuwa nibaki ni wa handie over kila kitu. Finance, projects zote nilikuwa nazijua zote za county na kila kitu.
Yes.
So ilikuwa ni hand over kila kitu. But unfortunately siku hand over kila kitu kwa sababu sometimes there was nobody to hand over to. But zile nili hand over kwa CC, kwa let me put it clear.
What do you mean by saying there was nobody to handle it? There was no CC.
CC wa finance nilimhandia over finance docket kila kitu.
Yes.
Lakini pana vitu zingine zilikuwa outside finance. For instance barabara, for instance maji, hizo vitu zingine zenye zilikuwa na the budget. But either mwenye alikuwa kuwe handing, I mean handed over was not available or he was purposefully not willing to come and so mimi nikatoka roho safi nikamwambia sasa if you need me, hata leo mimi nawaambianga mkinihitaji kufanya kila kitu kwetu ni Nanyuki tu hapa, nitakuja tu niwaonyeshe hapa ndio nilifikisha.
Then what, is that not a big problem that I think maybe the constitution or something, maybe bylaws of the counting handover should be implemented or maybe established, kwa sababu where will you know ule anaingia mahali kazi iliisha, ama ni transparency wanakataa?
And I'm available 100%. Let me tell you, na sitasema in Africa, in almost the world, Kenya iko na one of the best documents and policies, legislations, kila kitu. Kenya tuko poa kabisa. Constitution yetu iko poa, sheria zetu ziko poa, but shida yetu ni huwa hatufuati, so we are not there. Najua kufanya hivi ni vibaya, but I continue doing it. So specifically ile nakwambia ni hivi, handing over inakuanga mzuri sana, na in fact handing over wanga inafanywa na county government na national government, na wanatuma State Department of Devolution kukuja kusimamia. But if I'm not willing, hata sheria ikikuwa aje, I'm not willing. So na handing over inakuanga hata ya staff. You hand over staff, you hand over budget, you hand over projects, status, kila kitu ili ujue. Kwa mfano tulikuwa na projects zenye tulikuwa tumeanza kama hii stage yetu ya Nanyuki ilikuwa na project. Tumeenda tukatafuta pesa infrastructure board, tukatafuta pesa ikabaki pale padogo hivi tu hiyo pesa yote itoke. So it just needed a person aseme tumekujia pesa yetu. So hiyo kazi ilisimamishwa. Ukienda Matanya hiyo kazi ilisimamishwa. Ukienda Naibo hiyo kazi ilisimamishwa. Ukienda Kalalo hiyo kazi ilisimamishwa. Ukienda pale Riomirini hiyo kazi ilisimamishwa because the handing over was full of with suspicions na kila kitu.
Okay.
So it's also suspicion mingi. Na unajua hizo suspicion ndizo wanga they kill morale ya kazi kabisa. Wewe na kususpect sijui kazi hukupatiana vizuri, ulifanya nini? Basi pana sheria. Kama nilivunja sheria si I face the nini?
Take me to court.
So juu sheria iko hapo. So hiyo willingness na hiyo kujitolea kufuatilia maneno ndio wanga inaharibu kila kitu.
Ndio.
Hapa juu, just a minute, one thing, kwa sababu hii ni muhimu sana watu kujua.
So okay.
Hapa juu pana maji tulikuwa tunafuata, ilikuwa inaitwa Kahurura Bulk Dam. So tukabadilisha ikakuwa Nanyuki Bulk Water Project. Ni kazi ilikuwa ikuwe kubwa sana. So World Bank, IMF wakakuja wakafanya feasibility study, wakasema it's a nice place, na tuliwaita na tukakuwa na wao na wakafanya na Nawasco wakafanya na tukafanya hesabu na tukajua ni pesa ngapi na maji itaenda mpaka wapi. Maji ilikuwa iende mpaka Timau, iende mpaka Naibor, iende mpaka Ruai huko mwisho kabisa, kila pahali iende. We were targeting to put water to more than 100,000 people na hiyo damu, na tulikuwa tumefikisha pahali ambapo hata tumepata partner, kitu inaitwa public private partnership. Na tukaketi na wao Nairobi personally, tukaketi na tukaongea, tukaambia, "You guys, you can come and then." But sasa siasa ilipokuja, tukatoka ofisi, there was no proper handover.
So the project was ready.
It was ready.
It was the problem was handing over.
No, yes, that is the thing. Sasa yule mtu sasa atakuja ataanza tena kufanya zile vitu tulifanya.
Does it mean it,
So another five ishe, mwingine akuja, the same thing, five ishe. Why don't you start where it is stopped to save on time and money?
And who among because we have the administrative and we have the political sector or the political people. And I think, or I believe that when it comes to your profession and when it comes to finance, and you're handing over to a professional person in finance, and that means you should put political issues aside and deal with the project for Mwananchi.
Yes.
Does it mean that either the influence come from political or it is the person that you're handing over who is a professional, who is unwilling to do the job?
Now the question is, who is political?
In this time, I'm saying the political sector is the governor.
Let me tell you one
Governor is a political person. Eh? He doesn't know much about the finance, actually. And you know about the finance and you know about how to hand over the project and how the projects are being done. Then I think professionalism and integrity of the person, according to chapter 6 of the Constitution, should bind the person that you're handing over to, that he takes all the projects that are being done and continue doing it other than restarting the project again.
thing.
Or is it the governor who has the final say? How do you feel? Yeah, this is a general view. I'm not saying that we should target a person.
Yes. Well, ultimately, the governor has a final say, ultimately. Because if I want to make maybe a town better, I want to finance, say, a certain project, a huge project, like Kalalo was about 100 million. That's a huge project. So what was to happen is that the governor was to have, what was to happen is that the governor was to have a final say and say that let that project continue, let that project continue, let that project continue.
Yes. Ndio.
However, let me tell you one thing. As I've said, the Kenyan constitution is very strong. And Kenya constitution have got levels of checks and balances. It has got levels of oversights. So if the executive fails, the legislature, which is the MCAs, are supposed to check on the governor.
Yes.
That is the first level of oversight. So MCAs are asking the governor, "Hey, ile barabara kwa nini ilisimama? Kwani hapa Bemwaki, si tulisikia Bemwaki iliwekwa 46 million eh? Nini watu bado wanarukaruka na wafanyibiashara hapo wanajimwagia murram? What is happening?"
How many functions of the national government have been devolved to the county government?
They are 14.
So it's basically which are the ones that are affecting the people directly, like agriculture.
They are 14. If you look at they are 14, all of them are.
Okay.
All of them are. Health is affecting the people.
Health.
Education especially, unaona hizi shukuru shida wachekeshea na vocational.
ECDs.
Those affect people directly. It's also devolved.
Okay.
Unaona public health, preventive and curative, medical services. That one.
Was it health, for example, health, because that is where the issue is.
Unaona roads. Yes.
Hau niho kinyitĩire kĩrĩa. Was it fully devolved or some?
Health is 100% devolved. What is left in the national government is national policies and also referral. You see, like Kenyatta National Referral, that was is not devolved.
Yes.
You see, like Eldoret Referral, that is not devolved. You know, the initial referral hospitals, those ones are not devolved. You see, like KU referral, that is a national referral and not a Kiambu referral.
Now, yeah. Was the money devolved?
Well, money was not devolved for those, but money has not been, I can't say that it was 100% devolved for the health. Let me give an example.
What could be the percentage of the money that was devolved to the national government? Maybe, for example, tuseme the national government, when the budget of the national government, wanasema this amount goes, these billions goes to the health, then the health ministry should, what percentage of the money that they get from the national government that is devolved to the county government, since the Minister of Health is devolved? Did you check on that?
Now, what happens is this.
Or is it because I know that is the job of the senator, maybe.
What happens on this? Yeah, this then what happens in this? For instance, this year, so what I can see is this. Eh? The law which is actually there is called CARA, County Allocation of Resources Act. Now that law is passed every year. It says how much each county will get. But before that, there is another law called DORA, Division of Revenue Act. So this Division of Revenue Act wanga inagawa pesa kutoka kwa serikali kuu na serikali za county. Mara hii counties wanaambiwa watapatiwa, I think, 400 415 billion, around that figure. They've not decided what will get the next financial year. Now, hii pesa county wanapatiangwa zote. All the counties, all the 47 counties wanapatiwa, for instance, 835 billion. That was what they got last time. Chukua. Sasa hizo county, hizo pesa nazo zinagawanywa kulingana na county. Kila county inapata pesa yake.
Ndio.
So sasa sisi tukipata kama Laikipia County 5.7 billion kutoka kwa ile pesa yote 385 billion, sisi ndio tunapatiana priority yetu na county yetu. Tunasema, "Hey, we need health." Health tutaipatia 44%. Agriculture tutapatia 10% kulingana sasa na priority yetu kama county. However, national government bado inabaki na pesa mingi yenye inapatia Ministry of Health,
Which is devolved.
which is devolved. So yes, Ministry of Health, national government should be there. Why? To come up with policies, to come up with negotiating with the partners and all that, and also taking care of our national referrals and emergency units.
National emergency.
So those ones are there, that's okay. It should be there. But sufficient resources has not been given to the county government, especially in matters health. You see, kitambo, unajua madaktari wote walikuwa national government. So wote siku moja ikaamka ikakuwa sasa nyinyi wote mnaenda kwa county. So nyinyi county lipeni wale watu.
Yes.
Hiyo ndio inakuanga shida, unaona kila wakati watu wako mgomo nini. And then governors hawaongei vizuri na hawa watu to really try to stop escalation of problem before ifike pale. Kama kwetu Laikipia, si watu wamegoma. So ukienda Monday kesho watu people are at home.
Hakuna daktari.
So is that what we want? We don't want that. And the issue si pesa peke yake, ni discussion and that negotiation. Yes.